Sasa ilikuwaje ukaja kukutana na kina Zito na kuna uko nao sasa hivi?
Ah, Zito, Mlewa nilikutana nao kwanza, nilikuwa nawaona mtandaoni. Kuna kipindi nilibahatika kukutana na clip zao, then wakati zinaelekea zile Tanzania Comedy Awards, kulikuwa na meeting ya comedian wote pale, ndo tukakutana. Unajua ile tuna wasanii, kuna ile mkikutana, "Oya, tutaua, oya, kuna content yako moja hivi, mkiondoka hapo imeisha."
Imeisha.
Kwa hiyo tulivyokutana nao pale tukasema, "Wanangu, inabidi tukutane tu tuue, tutafute content."
Kwenye kitu.
Kwa hiyo tulivyotoka pale ikawa kama imeisha fulani hivi. Baadaye Zito nafikiri na Mlewa, "Oya, vipi, tulisemaga tutapiga tu, tupate content." Sasa Zito na kauli yake moja, "Wewe njoo, tutapata pale pale." Kwa hiyo mimi nikajitahidi nikaandika content zangu kama 10, nikaenda pale nikakuta na wenyewe wanazo kadhaa kadhaa, ndo tukaanza sasa pale kupiga. Tukapiga za kwanza zikaondoka, tukawa tunazishape vizuri.
Kwa Tanzania hapa nani ni best comedian wako sana sana sana?
Mimi. Ni mimi mwenyewe.
Wa pili?
Wa pili. Mchekeshaji anayenifuata mimi. Amna mchekeshaji bana, ni mimi.
Watatu?
Yaani sasa kuna watu nawakubali, yani ukisema nijitoe mimi, kuna watu nawakubali na kwa sababu. Mfano my brother Azaboy. Azaboy ni noma sana.
Mzee wa Mpimbwe.
Yani ni sio tu yani nje ya, yani
Ya, tena namtafuta nadhani suri itakuwa naye hapa.
Kitu kinachomfanya mimi kwangu, kitu kinachomfanya awe bora ni mchekeshaji afu ana roho nzuri. Eo, yani mi napenda sana watu ambao tunafanya kitu afu bado tuna roho nzuri kwa watu. Yani hatuna zile roho za kwa nini, hatuna vinyongo, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujitoa kwa kitu cha mtu pasipo kuangalia sijui mi ni brand, mi ni nani, yani anaheshimu kwanza, kuna utu kabla ya sanaa.
Ndio.
Na mwisho wa sanaa utu huwaga unabaki vile vile vile. Kwa hiyo huyo nahisi ni mchekeshaji bora sana kwenye maisha yangu kwangu. Lakini pia kuna timu yangu ile nafanya nayo kazi, Mlewa.
Kina Mlewa, Zito.
Kina Mlewa, Zito, noma sana. Ni time tu bado haijaamua, yani ni time tu bado haijaamua, lakini ni noma.
Okay.
Noma sana. Zito noma. Yani mi nakwambia ni time tu haijaamua. Napenda sana mi watu wanaokuja na content natural. Yani yake, yani ni yake unaionea kwake hata kama ni ndogo. Noma sana. Wengi unakutana na content unaiona leo Tanzania, kesho unaiona Nigeria ilipostiwa miezi 3. Asa, ya.
Kwa hiyo copy and paste inakuwa.
Zipo nyingi sana.
Ah, kumbe
Sana kaka, ni nyie tu amfuatilie.
Tunaona jamani mnoma, kumbe katoa kitu toka Nigeria.
Ah, unakutana na Nigeria kumbe kule waisha share sana.
Du. Nice.
Lakini wapo watu hivyo, Aza noma, Mlewa noma, noma pia, noma sana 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 sana.
Okay. Sawa sawa. Vipi ndugu yangu, ushaoa wewe?
Mke au ndoa sijui, lakini ndoa zao imechobaki ni baraka. Ni huko mtaani mmekutana mnaachana.
Ah, okay. Ukutana, lakini ukutana ukiwa chuo.
Chuo. Hata story hizi no.
Ya, uzungu mwingi.
Yani mimi naona kama director acha vitu vyake dokta kabisa, akaja akakaa pale amewalipia wanafunzi tiketi toka mapicha picha. Ah, nikasema napenda, sio sisi, mimi napenda kama upendo. Yani upendo mi kwangu ni kila kitu. Yani wewe unaweza ukawa ukanipa laki,